Ukiingia kwenye akaunti ya Diamond inakuandikia this video is no longer available because the YouTube account associated with the video has been terminated. Na maana kuwa terminated ni kwamba akaunti hiyo imeweza kufungiwa au kusitishwa. Habari zilizotufikia hivi punde ni akaunti ya star wa muziki hapa Tanzania kizazi kipya Diamond Platnumz, akaunti yake imeweza kudukuliwa, na sababu ya kuweza kudukuliwa inasemekana kwamba aliyekuwa anaidukua alikuwa anaweza kwenda live na kustream video ambazo YouTube hawazitaki. Na tunaweza kujua YouTube wana taratibu zao, ukistream kitu chochote na haswa ukistream live wanaweza wakafanya kitu chochote kama vile kuweka picha za utupu na vitu kama hivyo. Na hivi sasa ukiingia kwenye akaunti ya Diamond inakuandikia this video is no longer available because the YouTube account associated with the video has been terminated. Na maana kuwa terminated ni kwamba akaunti hiyo imeweza kufungiwa au kusitishwa. Na akaunti yake almost ilikuwa akiweka video ya muziki na ina viewers bilioni 1 na milioni 500. Na imedukuliwa na kustream vitu ambavyo YouTube hawaviruhusi na itarudi endapo watafuatilia. Lakini pia kuna akaunti nyingine ambazo zilishawahi kuwa terminated na hazikuweza kurudi tena. Lakini pia Diamond aliweza kuweka rekodi ya kuwa mwanamuziki kutoka nchi za kusini mwa Sahara kuwa na viewers wengi zaidi kuliko msanii yoyote yule. Na tunaweza kujua kwamba hili tatizo litaweza kumathiri kwa namna moja au nyingine Diamond, kwa sababu YouTube channel yake imeweza kuwa imebeba vitu vyake vingi na ni msanii ambaye kwa sasa ndo anatazamwa vizuri zaidi hapa Afrika. Na ni kwa YouTube pia aliweza kuweka rekodi ya msanii namba 1, yani yeye ndo alikuwa namba 1. Kina Davido wote waliweza kutupa huko, lakini yeye ndo aliweza kuwa namba 1 pale YouTube. Kwa hiyo nafikiri hii kidogo inaweza ikamwathiri kwenye masuala ya kiuchumi na vitu kama hivyo, lakini kwa hivi sasa na inabidi serikali pia kama inaweza pia kuingilia hili swala la kuweza kumsaidia ndugu yetu ili aweze kuhakikisha anarudisha akaunti yake, pia inaweza ikawa ni kitu kizuri kama taifa. Lakini baada ya YouTube pia na niliu kuweza kuifungia akaunti, kabla ya YouTube kuifungia akaunti yake tuweza kuona Wanda ndio ilikuwa namba 1 on trending. Lakini kwa hivi sasa nyimbo ambayo inafuata kwenye trending ambayo ndio itakuwa namba 1 ni video ya You ya Harmonize. Na Harmonize ameweza ku capture ile trending ya YouTube, alafu akaandika maneno yake aliyoweza kuandika pale ambapo ameweka hashtag ya Konde Gang kwamba ndio inaongoza sasa hivi huko YouTube. Na tunaweza kuona namba 1 ni ya You ambayo ni ya kwake mwenyewe Harmonize, namba 2 ni Naogopa ya Marioo feat Harmonize, ya 3 ni Mdomo ambaye amemshirikisha Ibra, ya 4 ni Kuachana Shingapi ya D Voice, ya 5 ni Siwezi ya Nandy, ya 6 ni Vumilia ya Killy na ya 7 ni Rara ya Ibra. Nyimbo zote hizi unaweza kuona zimetoka pale Konde Gang. Na inasemekana kwamba hapo nyuma video ya Killy ilivyokuwa imefuta na Harmonize ni Wewe, Diamond aliweza kuhusishwa kwamba aliweza kuwalipa YouTube ili waweze kufuta hiyo video ya Harmonize na Killy. Mwisho wa siku ndo kama hivyo, na yeye yamemkuta kumkuta, na watu wameanza sasa kuhusisha hapo imekuwaje, kwa imekuwaje namna gani na vitu kama hivyo. Lakini hawa wadukuzi huwa wanaangalia impact zao binafsi na huwa wanafanya kazi ya kuangalia wasanii gani ambao wanaweza wakawashusha kwa maslahi yao wenyewe, au mtu anaweza akamlipa akafanya kazi hiyo ya kuweza tu kuchokonoa YouTube channel yako, na mwisho wa siku kama hivyo akaposti vile vitu ambavyo YouTube wenyewe hawavitaki, kama hivyo kustream live vitu ambavyo YouTube hawavitaki kama picha za utupu na mambo mengine kadha wa kadha. Ila nafikiri Diamond akifuatilia vizuri, na kwa sababu ni msanii mkubwa, anaweza akaenda mwenyewe pale YouTube HQ akaongea nao wenyewe, akamwambia bwana, akaunti yangu ni 1 2 3, na YouTube wenyewe akamuelewa na vitu kama hivyo. Lakini Diamond sasa hivi ameingia ubia na makampuni mbalimbali ya muziki, kwa hiyo kupitia makampuni hayo wanaweza pia wakamsaidia ni namna gani ambayo anaweza kurejesha akaunti yake, kwa sababu imebeba vitu vyake vingi sana vya kimuziki. Kwa sababu sasa hivi ukiingia kwenye akaunti yake huwezi kukuta kitu chochote, ndo kama hivyo unaandikiwa vitu vya namna hiyo kwamba akaunti imekwisha kuwa terminated na haiwezi kufanya kitu chochote. Sasa hapa hatuwezi kujua, je, aliyehusika na mdukuzi ni nani, au ni msanii mwenzake, labda pengine ni huyo Harmonize, kwa sababu tumeweza kuona baada ya tukio hilo Ameweza kufurahia na kuweza kuweka ile list yake watu wake kutoka Konde Gang, au ndo yale yale mtoto umemlea mwenyewe, mwisho wa siku ndo kama hivyo, namna gani, vipi anakugeuka? Vipi kwako wewe mda wetu wa Ink Media, unalichukuliaje swala hii au unalionaje? Tutumie maoni yako kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Instagram Ink Media TZ, TikTok Ink Media TZ, YouTube channel Ink Media TZ, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata update zetu mbalimbali.